Yaani kuelewesha watu
Is to make people understand,
neno la Mungu mwali ya roho.
the word of God spiritually.
Tunashauria watu
And we also advise people.
wajue njia ya kweli na ya uzima,
We advise them to know the true way and the one of life.
na tunaongoza watu wa Mungu
And we also guide the people of God
wasiende katika giza
shouldn't follow darkness and also fall into small trenches.
na kuanguka katika mashimo. Na tunafanya kazi ya kukamilisha watu
And we also sanctify people so that they should be righteous before God, not before people.
ili wakuwe wakamilifu mbele ya Mungu, sio mbele ya watu. Ndio maana tunazidi kusihi wasikilizaji wetu
And that's why we call upon our dear listeners, the ones that are following us far and near, everyone,
wenye kutufata kwa mbali au kwa karibu, tunaomba kila mtu akuwe na block note ya kwake
kindly have your side book
na akuwe na Biblia yake pembeni,
and also have your Bible.
akuwe na tufata.
Follow us attentively.
Na wakati unapata ulizo, andika pembeni.
And when you get any question, write it down.
Baada ya kumaliza, tutakupa muda unauliza ulizo.
After we finish, we'll give you time to ask all your questions.
Bila shaka tunakaribisha msomaji wetu
And we are going to start.
atusome kitabu cha Matendo ya Mitume.
We're going to read in the book of Acts of the Apostles.
Matendo ya Mitume.
Nikusema leo tunapenda kuongea mambo kuhusu kuamini.
It's to say today we are going to talk about things concerning belief.
Tema yetu ya leo ni kuhusu kuamini.
And today's theme is belief.
Tujue kuamini ni nini?
What is to believe?
Mtu ataamini namna gani?
And how will someone believe?
Na utaamini nini?
And what will you believe in?
Kwa sababu tukiuliza watu wengi,
Because if we ask many people, everyone
kila mtu atakwambia kama alishaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
will tell you that they have believed in Jesus to be their Lord and Savior.
Kila mtu atasema kama alishaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Everyone will say that they have believed Jesus to be their Lord and Savior.
Sisi kama kila mtu alishaamini.
Now, if everyone has believed, and that's why today we want to talk about belief.
Ndio maana leo tunapenda tuongee kuhusu kuamini. Tuangalie ni kweli tulishaamini kweli kweli au tuko najidanganya kile kipara.
What is to believe, to see whether truly we have believed or we have believed truly or we are lying to ourselves somewhere.
Tutasihi msikilizaji wetu
Our dear listeners,
atusome kitabu ya Matendo ya Mitume
we are going to read in the book of Acts of the Apostles,
mistari yake 17,
chapter 17,
kusomea sura yake 17 mistari 11.
chapter 17, verse 11.
Yeah.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17:11.
Okay.
11. Watu hawa walikuwa wema kuliko wale wa Tesalonika,
Asema hawa watu wa Beroya walikuwa wema
That these people, the people of Berea, they were fair-minded
kuliko wale wa Tesalonika.
more than the people of Thessalonica.
Nikisema kulikuwa watu tofauti.
It's to say they were different kinds of people.
Wa Tesalonika walikuwa na hali, walikuwa napokea maneno ya Mungu.
The Thessalonians had the way they were receiving the word of God, but the people of Berea,
Lakini wale watu wa Beroya walikuwa wema kuliko wale wa Tesalonika.
they were fair-minded more than the people of Thessalonica.
Ha?
kwa sababu walipokea neno kwa nia iliyokuwa tayari kabisa.
Wandugu wapenzi, kama wanahesabiliwa wema mbele ya Mungu
Beloved in Christ, if they were counted fairly before God, it's because they received the word of God with a ready heart.
ni kwa sababu walipokea neno la Mungu kwa moyo uliokuwa tayari. Msema wakati walikuwa wanapokea neno la Mungu, akili yao, mawazo yao, nia yao ilikuwa tu kujua kweli.
So when they were receiving the word of God, their mind and their thoughts, their ways, their consciousness was all concerned knowing the truth.
Walikuwa wanapenda tu kutafuta ukweli iko wapi.
They were trying to know where the truth lies.
Ha?
Wakatafuta maandiko kila siku kujua hakika ya maneno yale.
Wandugu wapenzi, walikuwa wanatafuta maandiko kila siku.
Beloved in Christ, they searched the scriptures daily.
Hapa bakusemaka tu naisha amini, mimi nalinda imani yangu.
They didn't just say that, yes, I believed and I'm going to keep my faith.
Hapana.
No.
Me abo walikuwa wanatafuta maandiko kila siku, bajue uhakika.
But they were searching the scriptures daily to know the certainty of the scripture.
So vile leo tutaongelea mambo kuhusu kuamini.
Like today we are going to talk about believing.
Walikuwa wanatafuta maandiko waangalie kama ni kweli walishaamini au la.
They were searching the scriptures to see whether they have truly believed or not.
Lakini wewe ulishakamaliza mwendo wako.
But you are done with the journey.
Hauna wakati wa kusoma Biblia,
You no longer have the time to read the Bible.
hauna wakati wa kutafuta kweli.
And you don't even have the time to look for the truth.
Unasema kama ulishakaamini
And you say that you have already believed that Jesus is your Lord and Savior.
Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Kumbe tukwe sawa ndugu wa Beori.
Now let's be like the brethren of Beeri.
Mkuwe natufata kwa mbali au kwa karibu.
Follow us here and online.
Mkuwe nafata maandiko ambayo tutakuwa naitoa.
Follow attentively the scriptures that we are going to be reading, because it's the one that will help you know the truth.
Njoo itakusaidia ujue kweli. Yohane sura 4
John chapter 4,
Yohana
sura 8 43.
8
Soma mbele pale.
8:43.
John chapter 8, 44, 43.
43 inasema hivi:
Okay.
maneno gani hamuwezi kufahamu usemi, lakini yeye ndiye samani. Maneno gani hamuwezi kufahamu usemi wangu?
Yesu kunaanza kuuliza wanafunzi wake.
Jesus is asking his disciples,
Iko naanza kuuliza Mafarisayo.
he's asking Pharisees,
Ni neno gani amwezi kufahamu usemi wangu?
he said, why don't you understand my speech?
Nikisema wakati Yesu alikuwa anaongea na watu, iko nabambia kama kabla Abrahamu kuzaliwa
It's to say when Jesus was talking to people, he was saying before even Abraham was born, Jesus was before him.
yeye alikuwa. Wakasema hapana, huyu mtu anaonekana iko na bazimu, huyu mtu anaonekana iko na pepo.
And they said no. And said no, maybe this guy is a fool, or maybe he's full of demons.
Abrahamu alizalika miaka 50 kabla yako.
Abraham was born more years before than you.
Je, wewe utasema kama kabla Abrahamu wewe ulikuwa?
And how comes you say that before Abraham you were there?
Ndio Yesu akaanza kubambia, kwa nini hamwezi kuelewa usemi wangu?
And Jesus is telling them, and Jesus was telling you, why don't you understand my speech?
Manake inamaanisha Yesu alikuwa na usemi ambaye alikuwa anaongea na watu, ambaye watu hawakuwa namuelewa,
It's to say Jesus had a certain speech of which he was talking to people, but people were not understanding him.
ambaye walikuwa namuelewa
And the people that were understanding him, it was only his disciples was understanding his truth.
ilikuwa tu ni wanafunzi. Kumbe kwa kuelewa usemi wa Yesu
Now, if you are to understand Jesus' speech, first of all, you have to be Jesus' disciple.
inabidi ukuwe mwanafunzi wa Yesu. Na wakati unapenda kujua maneno ya Mungu, inakulazimisha kitu ya kwanza, ujue kwanza usemi wa Yesu,
And when you want to know the word of God, one thing you need to know, first of all, you have to understand the speech of Jesus.
upime kuelewa eske Yesu anasema hivi, eske njo venye kunasema, au kuko maneno ingine iko nasema,
To understand his sayings. Now, Jesus is saying this. Is it truly what he's saying? Or there are hidden things or encrypted codes in it?
au usemi wake iko kode.
Or his words are encrypted
42, 43.
Na tatu.
Maneno gani hamuwezi kufahamu usemi wangu?
Okay?
Ni kwa sababu hamuwezi kusikia neno langu.
Ni kwa sababu watu hawawezi kusikia neno lake.
because they are not able to listen to his word.
Nikusema wakati ausikie usemi wa Yesu,
Once you don't listen or understand Jesus' speech, it's to say it's very hard for you to hear his word.
ni kusema iko vigumu usikie maneno Yesu iko nasema. Na njo shida tuko nayo leo.
And that's the problem we are having today.
Kama leo makanisa ziko mingi, kama madoktrine iko mingi, ni kutokusikia usemi wa Yesu,
If today we have lots of churches, and if you have lots of doctrines, it's because they don't listen to Jesus' speech, not understanding his speeches.
kutokuelewa usemi wa Yesu. Kumbe wa ndugu wapenzi, tujipatie muda, tuko nasoma maandiko, tupime kuelewa Yesu yuko napenda kusema na sie nini.
Beloved, let's give us our time. Let's read the scriptures. Let's try to understand what is Jesus trying to talk to us.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kumbe kama tunataka kuongea juu ya kuamini,
If we are talking about believing,
tufate maandiko taratibu,
let's follow the scriptures attentively and carefully.
tupime kutumikisha akili, tuelewe Yesu kunasema nini.
Let's use mind. Let's try to understand what is Jesus trying to say.
Yohana
John
Yohana
sura 8 sura 7 mistari 37 38.
8 7:37, 38.
chapter 7, verse 37, 38.
Kichwa nasema mito ya maji ya uzima.
Juu tuko naongea kuhusu kuamini.
We are talking about believing.
Kuamini ni nini?
What is believing?
Je, mtu ataamini?
How will someone believe?
Na utaamini nini?
And what will you believe in?
Amen.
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 Juu kila mtu anasema kama yeye alishaamini Yesu kwa Bwana na nini na Mwokozi.
Mama.
Okay, sawa.
Because everyone says that, yes, I believe Jesus to be my Lord and Savior.
Kumbe tuchunguze maandiko tuone kama ni kweli tulishaamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
Now let's discern the scriptures whether we have believed truly.
37.
Yohane sura 7 mistari 37 38.
John
Okay.
chapter 7, 38, 39, 37, 38.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe.
Okay. Yesu siku ya karamu akapaza sauti
When it was the day of the feast, Jesus cried out,
akasema, mtu akiwa na kiu
and he said, if anyone is thirsty,
aje kwa Yesu akunywe.
let him come to Jesus and drink.
38. Yeye anayeniamini mimi, kama maandiko inavyosema,
Mwenye kumwamini Yesu,
The one that believes in Jesus, has the scriptures that say that believe Jesus you'll be saved.
sasa vile maandiko kunasema amini Yesu utaokolewa. Njo Yesu mwenyewe anaanza kusema hivi, mwenye kuniamini mi Yesu, sasa vile maandiko kunasema.
Now Jesus himself is saying, the one that believes in Jesus, as the scriptures say,
kama maandiko inavyosema, mito ya maji ya uzima itatoka tumboni lake.
Okay? Bwana asifiwe sana.
Amena.
Asema mwenye kumwamini Yesu, sawa vile maandiko kunasema, mitoni ya maji ya uzima
that the one that believes in Jesus, as the scriptures that say, that the rivers of living water will flow out of his heart.
itatoka mtumbo yake. Sasa tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, ambaye tulishaamini Yesu Kristo.
Now let's ask ourselves, beloved, the one that we have believed in Jesus, now Jesus himself is saying that the one that we believe Jesus, as the scripture says,
Yesu yeye peke ndio kunasema mwenye kumwamini yeye Yesu, sawa vile maandiko inasema tumwamini, hakuna jina ingine isipokuwa ya Yesu tunapaswa kuamini.
that there's no other name except Jesus.
Inabidi mitoni ya maji ya uzima itoke mtumbo yake.
Rivers of living water has to flow out of his heart.
Sasa tujiulize mimi na wewe, mitoni ya maji ya uzima iko wapi?
Now let's ask ourselves, where are the rivers of living water?
Tuangalie ba pastor, ba bishop, ba evangelist, batu ya Mungu bote, ba Kristo bote ambao balishaamini.
Let's observe the pastors, the bishops, all the evangelists, all the people of God, all the Christians, so-called, the one that believed.
Mimi nawaza hakuna mtu mwenye alishaamini. Juu mwenye alishaamini tungeona mitoni ya maji ya uzima inatoka mtumbo yake.
Because if you have truly believed in Jesus, the rivers of living water will flow out of your heart.
Amen.
Amen, amen.
Sasa kama unasoma maandiko, sasa kama ungekuwa unachunguza maandiko kama bahati ya Beroya,
Now, if you read the scriptures, now if you discern well the scriptures like the people of Berea,
na wazo ungepata ile verse, unapelekea pastor, unamuuliza mbona hii andiko inasema hivi?
I think you would get this verse, and you get this verse and you take it to pastor. Now this scripture says this.
Wewe unasema ulishaamini, mbona mishoni mitoni ya maji itoke kutumbo?
You've said that you have believed, but I don't see the rivers of
Bwana asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
living water coming out of your heart.
Marko,
Marko,
soma mbele ya Yakobo 2:19.
Let's first read James 2:19.
Yakobo 2:19. 2:19 yake inasema hivi: wewe unayeamini ya kuwa Mungu ni mmoja tu.
Okay. Asema we unaamini kama Mungu ni mmoja tu.
Unaamini.
That you believe that there is only one God.
Utahubiri mtu,
You will preach to someone, you bring him the words of God, and he tells you that I've already believed.
unamletea maneno ya Mungu, anakuambia mimi nilishakaamini. Mimi najua Mungu ni mmoja tu.
I only know that there's only one God.
Kanisa yote yenye kutaya tu jina ya Mungu
That any church that speaks or spreads out the name of God, and the one that rebukes people from sin is the church of God.
na yenye kukataza tu bubaya ni kanisa ya Mungu. Bingine sitaki kujua.
Other things I don't want to know.
Ndio maana natuambia kama we unaamini kama Mungu ni mmoja tu.
Now they are telling us that you believe that there's only one God, which is to say all these churches, all these temples, we are only worshiping one God.
Manake makanisa yote, hii madhehebu yote tuko naabudu Mungu mmoja. Watu wengi wanaamini vile.
Many people believe that.
Aha, twende.
Wewe unayeamini ya kuwa Mungu ni mmoja tu ni vizuri.
Okay? Ni vizuri. Hatukatai. Aha.
Mashetani wanaamini vile vile na kutetemeka.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen. Asema mashetani, hapana shetani, mashetani kwa wingi abo naye banaamini kama Mungu ni mmoja na biko natetemeka mbele ya ule Mungu.
That even demons, not only demons, but all demons in multitude, they also believe that all God is one. They even tremble before God.
Sasa tuangalie, unaamini sawa mashetani
Now let's observe. You say you have believed. Are you believing like the demons?
au unaamini sawa vile wanafunzi wa Yesu?
Or you believe like the disciples of Jesus?
Juko kuko mbalimbali wa kuamini.
Because they are different kind of believing.
Juu kila mtu anasema anaamini.
Because everyone will say they believe.
Sasa unaamini je?
How do you believe?
Na je utaamini sawa shetani?
And how will you believe like the demons?
Na je utaamini sawa wanafunzi wa Yesu?
Or how will you believe like the disciples of Jesus?
Mungu apewe sifa.
Amen.
Eske tunaweza pikia Mungu mikono?
Praise God. Can we clap for God?
Marko 16
Mark 16,
Marko
kusomea 15 hadi 18.
Mark 16, 15 and 18.
16:15. 16 15. 15 inasema hivi:
Okay.
Akawaambia, kwendeni katika dunia pia mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
Yesu anaambia wanafunzi wake,
And Jesus told his disciples
mwende katika dunia
that go to the world, to everyone, like to everyone preaching the gospel.
kwa kila mtu mkahubiri habari njema. Rudia tena.
15. Akawaambia, kwendeni katika dunia pia
Akawaambia, anaambia wanafunzi wake, mwende katika dunia.
And Jesus told his disciples that go into the world,
mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
Asema mwende muhubiri habari njema.
that go and preach the gospel.
C'est-à-dire unaweza kwenda kuhubiri, mais haiko habari njema unaletea watu.
It's to say you can go to preach, but it's not a good gospel.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Wewe unaenda kuhubiri watu, juu watu baache zambi, bapatane na Mungu, lakini unabambia kama mtu na mwili zambi haitaishi.
You go and preach to people, for people to repent from sin, to go to marry with God. And you tell them that sin and flesh can never end.
Chini ya jua hakuna mtakatifu.
And you tell them under the sun there's no any holy person.
Nikisema habari ambayo unapelekea watu
Now, the news that you're taking to people is not good news.
sio habari njema, ni habari mbaya.
It's a false news.
Haleluya.
Amena, amena.
16.
16.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
Asema mwenyewe anaamini ile habari njema
That the one that believes in the gospel is the one that will reach into the extent of getting baptized.
njoo anafikia kubatiziwa. C'est-à-dire processus ya kwanza ni mtu kwa waamini.
It's the first process. First of all, you have to believe.
Sasa kuamini njoo je?
Now, if you have to believe, how do you believe? What is believing?
Ukisha kuamini njoo bana kubatiza sasa.
Now, after you believing, that's when they baptize you.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amena.
Twende.
asiyeamini atahukumiwa.
Asema mwenye apende tu kuamini.
Now, the one that is not wanting to believe, it's to say people will be condemned, not because they drink alcohol or because they fornicate or they sin, just because of not believing.
C'est-à-dire batu batahukumiwa haiko juu banakunywa pombe, juu banazini, juu banafanya mazambi, kutokuamini tu. Sijui kama watu wanasikia kama ndio.
I don't know if you really hear the scriptures.
Asiyeamini atahukumiwa.
The one that believes not will be condemned.
C'est-à-dire jugement kuna kuya ni à partir ya kukatala tu kuamini.
It's to say judgment comes.
Ndiyo.
Judgment comes after you not believing.
Haleluya.
Amen.
Amina, amina, amina.
17.
17.
Na alama hizi zitafuatana nao wanaoamini.
Asema kuko maalama fulani fulani
That there are different kinds of signs that will be shown or will appear to the person that will believe.
ambaye itaonekana kwa huyu mtu mwenye anaamini. Hawezi kuamini kukose hata alama moja inaonyesha sio uliamini.
That you cannot believe and not showing any sign that shows that you believe.
Wetu mwenyewe juu uliacha pombe
Because you yourself, you retain from alcohol and you say, I believe.
unasema naamini. Bo sasa wewe mwenyewe anywa kipombe depo kuzalika.
But now, how about this one who doesn't drink alcohol since their childbirth?
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Kwa jina langu watatokeza pepo.
Alama ya kwanza, kwa jina la Yesu
The first sign, in the name of Jesus, they will cast out demons.
utatokeza pepo. Njoo ujiangalie depo uliamini.
Now see yourself since you believe.
Eske ulishakatosha pepo
How have you ever cast any demon or not?
au hapana? Kama huyo atoshaka pepo, ujue kama hauyaamini.
If you have never cast out any demon, just know that you have never believed.
Wakati ungali nashindwa kuombea hata mtoto wako anagonjwa oma,
If since you even failing to pray to your child with fever, you have not believed yet.
hauyaamini. Twende.
Watasema kwa lugha mpya.
Asema utaanza kusema kwa lugha mpya.
Mupya.
That you will speak into new tongues.
Ndiyo.
Sasa hii lugha mpya utakuta ni bashemase, bachakazi, bapasta njo banasemaka lugha mpya.
Now this new tongue, you find only ushers, intercessors, pastors. They are the only one that speaks the new.
Shabrakata shandra.
All those other languages here.
Haleluya.
Amina, amina.
Eske ni lugha ya Mungu?
Is it really the language of God?
Juu lugha ya Mungu ni batu yote benye kuamini.
Because the tongue of God is for all people that believes.
Sio sema moya bakiamini njo batasema ile lugha mpya.
Not just for a certain people that believes will speak this new tongue, no.
Haleluya.
Amen.
Amina, amina.
Kumbe ingekuwa sema ile shabrakata shandra
Now, if it was those all that language, Shabra, is the new tongue, it is to say all people that believes will be speaking this new tongue.
njo lugha mpya, kama batu bote benye kuamini bengekuwa naisema, manake ile sio lugha ya Mungu, ni lugha zao, ni makonvasio zao.
It's to say it's not the language or the tongue of God. It's their own language and their tongues, their conversion.
Haleluya.
Amina, amina.
Maandiko iko wazi, inasema mwenye kuamini na kubatizwa, alama hizi zitafatana naye,
The scriptures are very open. It said the ones that believes and get baptized, these signs will follow them.
atasema kwa lugha mpya.
They will speak in new tongues.
Sasa unyambie lugha mpya njoo ya wapi?
Now, tell me, what is the new tongue?
Amen.
Amen.
Amena mwalimu.
Twende.
Watashika nyoka.
Asema kama ulishaamini
That if you believe, you will hold a serpent.
utashika nyoka. Sasa tujiulize, Isaka nyoka tuka vere kakwika tembea.
Now, let's ask ourselves. Now, let's just see a mere small green serpent passing.
Mimi nawaza mama yangu tutamshtuka alisha kwa kule nje na alishaamini.
I even think one of our sisters will write, yet they have believed.
Haleluya.
Amen.
Amena, amena.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja, anyambia ndio, na alikuwa pastor mwenzangu.
I was speaking with a certain person, and they told me that yes,
Mimi nilishaka shika nyoka, ulimshikaka je?
I've ever taken up a certain, that I killed the serpent with a stick.
Ase niliuaka nyoka na muti. Sasa bakusema utaua nyoka. Bana sema utashika, sitani utamkamata na mikono yako.
They didn't say that you will kill it, but you will take it with your hands.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Twende.
Aha, watashika nyoka.
Okay.
Kama akikunywa kitu cha kufa hakitawazuru.
Asema hata bakupatie poison,
That even if you drink something deadly, even poison, it will not hurt you.
hata karoho, hautakufa. Me uko nasanga leo
But it's unbearable today.
mtumishi wa Mungu asema alimtilia sumu ku micro, ndio alikamata na kufa.
Surprisingly, a servant of God, that he was poisoned on the mic and he died.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Bwana sema hata ukikunywa kitu cha kufa hakitakuzuru.
That even though you drink something deadly, it will not hurt you.
Twende.
Let's continue.
Aha. Hata akikunywa kitu chote cha kufa hakiwezi kuzuru.
Okay.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Okay. Asema ule mtu kalishamini atakuwa anatia mikono hivi yule wa wagonjwa
That if this person is believed, they will just lay their hands on the sick
na wagonjwa wanapata afya.
and they will recover.
Me bagonjwa wanayala mulago.
But there are many sick people in Mulago.
Bengine benye bana hata uwezo wa kujiuzia comprimé.
Others who don't even have the ability to, and are not able to buy themselves medicine.
Na Kampala inajaa watumishi wa Mungu.
Yet Kampala is full of servants of God, is full of evangelists.
Inajaa ba evangelist. Kila mtu anatoka Kongo, anatoka wapi, Mungu alinituma.
Everyone is coming from different corners of the world saying that they are coming with a message.
Na pia na message. Sasa chimutie mikono mbele ya bagonjwa bapone.
What? But why don't you just lay their hands on the sick people to get healed?
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amena.
Eske tunaweza pikia Mungu mikono?
Can you clap for God?
Yohana
Yohana
John
11
11
11,
25 26.
11 25 26.
25, 26.
Ndugu wapenzi, tuko napenda tujue kuamini ni nini.
Beloved, we want to know what is to believe.
Utaamini nini?
What will you believe in?
Je, tutajua kama ni kweli huyu mtu alishaamini?
And how will you know that yes, this person has truly believed?
Amen.
Amen.
Tushikwe saa ba refugee kisi tuko hapa.
Let's not be like refugees like we are here.
Unatoka Kongo, unakuya hapa na sasa tendaka tu Bulaya.
You come from Congo. You say that I will go abroad.
Maneno ya Mungu na maneno ya mwili ni vitu viwili mbalimbali.
The things of God and the things of the body are two different things.
25 nasema nini?
25. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
And Jesus said to her,
mimi ni ufufuko wa uzima.
Akaanza kumwambia kama mimi ndio ufufuko wa uzima.
and Jesus told her that I'm the resurrection and the life.
Yeye anayeamini mimi hata anapokufa ataishi.
Asema mwenye Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana
Tunaanza kuingia kwa maneno.
Now we have now getting deeper.
Yesu anasema hivi, yeye ndio ufufuko na uzima.
Jesus is saying that is the resurrection and the life.
Mwenye kumwamini yeye Yesu
The one that believes in Jesus, even if they die, they will have life.
hata anakufa atakuwa na uzima. Twende.
26. Na kila mtu mwenye uzima na kuniamini mimi hata kufa hata milele.
Asi kila mtu mwenye kuwa na uzima
And whoever is living
na kumwamini yeye Yesu hata kufa hata milele.
and believe in Jesus, and they shall never die forever.
Wandugu wapenzi, tupime kuchunguza usemi wa Yesu.
Beloved in Christ, let's try to discern this speech of Jesus.
Sasa tujiulize, Yesu anasema kama mwenye kuwa na uzima na mwenye kumwamini yeye Yesu hata kufa hata milele.
Now let's ask ourselves. Jesus says that the one that has life and the one that believes in him, Jesus, they will not die forever.
Banafunzi ba Yesu balimwamini,
The disciples of Jesus believed in him, they died.
balikufa. Yesu alisema bongo
Did Jesus lie?
au ni sie ndio tusikie useme wa Yesu?
Or it's us who are not understanding the saying of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Maana
Kumbe natubiri kwa kujua maneno ya Mungu.
Now, we are needed to know the word.
Tutafute usemi wa Yesu.
Let's try to look for what does he try to mean?
Ni kusema Yesu alikuwa na usemi wake umbalimbali na wakwetu.
Jesus had his own saying, which is different from ours.
Njoo ukisoma mule mu Isaya 55:8,
If we read in Isaiah 55:8, God is saying that his ways are not ours, nor his thoughts are not ours.
Mungu yuko nasema kama njia zangu si njia zenu, wala mafikara yangu si mafikara yenu. Kama vile njia zenu
Like our ways,
Kama vile njia zangu ni juu kuliko njia zenu,
like how his ways are higher than ours,
hivyo hivyo mafikira yangu ni juu kuliko yenu.
the same way his thoughts are higher than ours.
Sasa wapenzi, ndugu zangu wapenzi, tunafundisha maneno ya Mungu.
Now, beloved, beloved in Christ, we are teaching the word of God.
Tutafuata mafikira yetu ya wanadamu,
Are we going to follow our wisdom?
tutatembea munjia yetu ya kibinadamu,
Are we going to walk into our way or our path?
au tutatafuta njia ya Mungu na mafikira ya Mungu ndio tutembelee.
Or we are going to look for the ways of God and his thoughts?
Sasa kuamini ni nini?
What is to believe?
Na je, utaamini?
And how will you believe?
Yesu anasema kama mwenye kuwa na uzima na mwenye kumwamini tu yeye hata kufa hata milele.
Jesus says that the one that has life and the one that believes in Jesus, they will not die.
Kila siku watu wa Mungu wanakufa.
But every day, daily people die, pastors die, bishops die, even people that believe die.
Mapasta wanakufa, mabishopu wanakufa, waamini wanakufa. Sasa hawa watu waliamini au hawakuamini?
Now, did these people believe or not?
Pale watasema ni kiroho.
There they will say it is spiritual.
Maana fashi ingine njo kimwili.
Somewhere it is physical.
Maana yake Biblia iliandikiwa fashi moja kiroho, ingine kimwili.
And now is this Bible somewhere written physically and somewhere spiritual?
Hapana.
No.
Kama ni roho ni depuis mwanzo mpaka mwisho.
If it is spiritual, it is from Genesis up to Revelation.
Na kama ni mwili ni tangia mwanzo mpaka mwisho.
And if it's physical, natural, it's from Genesis up to the end of
Amen.
Amen, amen.
Watesalonika
Watesalonika
Thessalonians.
sura 2 mstari 11.
Thessalonians chapter 2, verse 11.
Watesalonika
Sura 2
2
mstari 11, 12.
11 12.
Tuko natafuta tujue kuamini ni kitu gani.
Let's try to understand what is to believe.
Juu kila mtu anaongea kitu, naisha amini Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
Everyone say that I believe Jesus to be my Lord and Savior.
Na kila mtu anahubiri tu amini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako.
And everyone preaches that believe Jesus to be your Lord and Savior.
Banani banaamini banainula bilolo. Na bezi, na balozi, na benye na chuki, kuinula bilole alikukubeba mumai, tunakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho.
How many people believe? Everyone raise their hand. Even the witches, the thieves, they take you, they put you into the water, they say they will baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ndugu zangu, ni kweli ule mtu unambatiza?
Have you really baptized this person?
Soma
Read.
11.
11
Kama munavyojua namna tulivyoonya kila mmoja wenu, kama baba anavyo.
Watesalonika wa kwanza sura 2
2
First Thessalonians.
mstari 11, 12.
11 hadi 12.
Watesalonika wa kwanza
Wa kwanza 2 11.
11.
Kama munavyojua namna tulivyoonya kila mmoja wenu,
Okay? Kama mnavyojua tulivyoonya, tulivyoshauria kila mmoja wenu.
As you know that we warned every one of you,
kama baba anavyoonya watoto wake mwenyewe,
Sawa vile baba anakuwaka na shauria batoto bake mwenyewe.
as the Father charges his own children,
tukiwathibitisha nyinyi na kuwashuhudia, ili mutembee.
Soma mzuri.
12. Ili Wakolosai
Wakolosai, Watesalonika 2:11. Huko Watesalonika wa pili 11.
Watesalonika wa pili 2:11.
Sura 2:11. Yeah.
11 yake nasema hivi: na kwa maneno haya Mungu anawaletea nguvu ya upotevu.
Kwa maneno haya, maneno gani?
that for this reason, which one? Which reason?
Maneno ya kuamini.
That the things concerning believing.
Na kwa maneno haya kuhusu kuamini, Mungu analetea watu nguvu ya upotevu.
That for this reason, concerning believing, God brings people that the power of perish,
Na kwa maneno haya Mungu anawaletea nguvu ya upotevu hata waamini uongo.
Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asema Mungu analetea watu nguvu ya upotevu
that God brings these people the strength of delusion so that they believe falsely.
juu batu baamini uongo. Ni kusema unaweza kuamini, me unaamini uongo.
It's to say you can believe, but you believe something, a lie.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa waangalie unaamini nini?
Now, see what do you believe?
Unaamini kweli au unaamini uongo?
Do you believe truth or lies?
12.
12.
Ili wahukumiwe wote wasioamini kweli,
Asema ili wahukumiwe wote.
That they may all be condemned, those who don't believe the truth.
wasioamini kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kumbe mambo kuhusu kuamini,
Things concerning believing, you can believe lies or you can believe truth.
unaweza kuamini uongo au unaweza kuamini kweli. Mimi bote banaamini.
But they are all believing.
Sasa ujiulize ndugu yangu, wewe unaamini namna gani?
Now ask yourself, beloved, how do you believe?
Unaamini kweli au unaamini uongo?
Do you believe truth or you believe lies?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Je, utaamini uongo na je utaamini kweli?
How can you believe lies and how will you believe truth?
Ndio maana ndugu zangu, tuko najipatia muda, tuko nachunguza maandiko.
That's why, beloved, let's give ourselves time. Let's search and the scriptures.
Juu unaweza kuamini, unajipika kukifua kama ulishaamini, kumbe unaamini ni kweli, me unaamini uongo.
You can believe and you boast that you have believed. Yes, but you have believed. Indeed, you have believed, but you have believed
Haleluya.
Amen, amen.
lies.
Eske tunaweza pikia Mungu?
Can you clap for God?
Waroma
Waroma
7:6.
7:6 yake inasema hivi.
Romans 7:6.
7:6, nguvu ya sheria ni kichwa ya andiko.
Nguvu ya sheria.
6. Lakini sasa tunafunguliwa kwa sheria,
Lakini sasa tunafunguliwa kwa sheria.
That now,
kwa maana tumekufia hali ile
Asema kwa maana tunakufia hali ile iliyotufunga.
iliyotufunga.
Ni kusema kuko hali moya fulani watu wanafungwa.
that we have delivered from the law, that there was a certain way people are being held into.
Wanafungwa je?
How are being held?
Mkuamini uongo.
Because they are believing in lies.
Ni uongo meba namfunga tu.
They are believing in lies, and that's why they are held in.
Pasaka
That Easter or Passover, that is fifth month, or the fifth or fourth month.
ni shuka mwezi 5 mwezi wa 4. Haina ushahidi wowote ndani ya Biblia.
It doesn't have any proof in the Bible, but people are being held into that and the whole world, they feast
Mebatu banafungwa tu mwile hali. Na dunia nzima wanasherehekea kama Pasaka ni shuka mwezi 5 mwezi wa ngapi? Wa 4.
that the Easter is on the 5th of April.
Tunaona kama wale watu wanafungwa mwali moya fulani.
You see these people, they are being held in a certain manner.
Ndio Biblia inasema hivi.
That's why the scriptures say that for now, that we are delivered, for we are delivered from the way that has been holding us.
Kwa maana sasa tumefunguliwa kwa hali iliyotufunga. Ni kusema kuko hali fulani ambayo inafungwa watu, watu wanashindwa kujitoa ndani.
It's to say there is a certain way that is holding people, and people are failing to come out of that.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu anajua tu akienda mkanisa
Everyone knows that if they go to church, where they say the word of, they say the name of Jesus, automatically they have believed, they have become Christ.
banataya jina ya Yesu, maana yake alishaamini, anakuwa Mkristo. Bakimulobeka mumai anasema alishabatiziwa.
Once they put them into water, they say they are baptized.
Tunaona kama ni hali inafunga watu fulani.
You see, it's a situation that is holding people captive.
Lakini sasa tumefunguliwa kwa sheria, kwa maana tumekufia hali ile iliyotufunga, ili tutumikie kwa hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
Okay? Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Kumbe mtu yuko nafungwa ni wakati mtu yuko natumikia Mungu katika hali ya maandiko.
When someone is being held captive, it's when they're still serving God. They serve God, but in the way of the scriptures or the
Mm.
Maandiko inasema
letters. The scriptures say
mkule mkate na damu yangu mtapata uzima.
that eat bread and my blood, you will get life.
Ni andiko.
It's a scripture, yes.
Mtu anabeba mkate ku boulangerie,
And someone buys bread from the bakery.
andiko ilisema kama mkule mkate pasipo chachu, yana kwambia mshitile vile.
The scriptures say that eat the bread without yeast, and they tell you don't put yeast.
Anafanya komande kama Londres, kama Canada, kama Italy.
They make orders from London, from all these places.
Bwana asifiwe sana.
Amin, amina.
Na anasema kama ni kweli hapa nakula mkate, njoo hivyo walisema mkate usiokuwa na nini?
And they say, truly,
Na church.
Na chachu.
I've eaten bread, the one that has no yeast.
Ukimuuliza hii haiko mkate, anakuambia hapana, iliandikiwa.
And they will tell you that, yes, it is written.
Ni kusema huyu mtu anafungwa mwali ya zamani ya maandiko.
It said this person, they are held in the oldness of the scriptures.
Sasa inabidi huyu mtu atumikie mwali mpya ya roho.
Now this person is, they have to work in the newness of the spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amin, amina.
Kumbe mtu yuko naamini uongo ni wakati mtu anaandika maandiko vile iliandikiwa ndani ya Biblia.
Someone is believing lies. It's when someone preaches or believes the words exactly how it's written in the.
Bakisema mwanamke mkanisa ni huyo wa kikwembe.
If they talk of a woman in the church, it's the one with the dress.
Bakisema mwanaume ndio wa pantalo.
If they say man, it's the one with trouser.
Banasema banamuke basivale mavazi. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Mwanaume asivale vazi ya mwanamke na mwanamke asivale vazi ya nini?
They say a man shouldn't wear the garment of a woman, and the woman shouldn't wear the garment of a man.
Mwanamke akivala pantalo anafanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Bo sasa Bulaya utaenda kuhubiri.
And how will you preach abroad?
Hakuna vikwembe, utabahubiria.
Because they don't have this kitenge.
Amen.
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 Tunaona kama unafuata maandiko, unaamini uongo.
You see that you are following the scriptures. You are believing lies.
Uko na zambi, wakuingia tu mkanisa ukibeba taka kalesoka mtoto unatia kwa kitambala, maana pale unakuwa sawa.
You have sinned. You have sinned.
Mwanamke avale nini?
Even if you get
Kitambala.
Kitambala. Tunaona kama unaamini uongo.
a veil you put on your head, you see, you are believing lies.
Haleluya.
Amen.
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 Mekuamini kweli ni wakati unaelewa hii maandiko mwali ya roho.
Now, to believe truth is when you understand the scripture. You understand the scripture in the spiritual way.
Kumbe wa ndugu wapenzi, kila mtu angalie kisi anaamini.
Now, beloved in Christ, everyone see how you believe.
Nikisema tunakubali ulishaamini.
Yes, we accept you believed.
Me unaamini je?
How do you believe?
Unaamini uongo au unaamini kweli?
Do you believe truth or lies?
Utaamini uongo ni wakati unafuata Biblia, unafuata maandiko vile inaandikiwa ndani ya Biblia.
You believe lies. It's when you follow the scriptures, you follow the scriptures exactly how they are written in the Bible.
Ubatizo ni mumai mingi, banakubeba banakupeleka mulaki.
That baptism, it's in too much water. They take you, they put you into the water, to the lake.
Ndio utaona shetani na ni kweli asi anabeba na pastere na baimbai na banani bote anaenda nabo mumai.
And even the Satan says, oh, okay.
Bwana asifiwe sana.
You see, even the pastor and all the people
Amen.
Eske hapa watu walisikia?
that want to get baptized, they drown you. Did you really believe?
Baliamini bongo.
They believe lies.
Eske hii mai itatakasa mtu?
Will this water sanctify someone?
Hapana.
No.
Kumbe ndugu wapenzi, wenye kutufuata kwa karibu au kwa mbali, uangalie jinsi unaamini.
Beloved in Christ, the one that following us, see how you believe.
Unaamini uongo au unaamini kweli?
Do you believe lies or you believe truth?
Utaamini kweli ni wakati mafundisho unaielewa muroho.
You believe truth. It's when these scriptures, you understand it spiritually.
Hii maandiko matakatifu
These scriptures,
unaelewa muroho.
you understand the whole scripture spiritually.
Amen.
Amen.
Yohana
Yohana
sura 3
John chapter 3,
mstari 16
verse 16
3:16,
hadi 18.
up to 18.
3:16 hadi 18. 3:16 hadi 18 hadi 19.
Hadi 19. Okay.
16.
16.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii njo recitation ya watu yote.
Now this is the recitation of all people.
Metuifate mzuri mimi na wewe tusikie.
How people recite this verse.
Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu.
For God loved the world.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Okay?
For God so loved the world
hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asema Mungu baada ya kupenda ulimwengu
that God, after loving the world,
akatoa sasa mwana wake wa pekee.
he gave out his only begotten Son.
Nikisema Mungu hana mtoto mwingine,
It's to say God doesn't have any other child.
iko na mtoto tu moja.
He only have one child.
Ndio maana anaitwa mwana wake wa pekee ambaye hana mwingine.
That's why he is called the only begotten Son, of whom he has none.
Metelema alipenda ulimwengu, njoo akamtoa juu ya ulimwengu.
But ever since he loved the world, he gave him out for the world.
Aha. Ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Asema kama kila mtu anamwamini ule mwana wake wa pekee asipotee, bali apate uzima wa nini?
That whoever believes in him shouldn't perish,
Wa milele.
Amen.
but they will get eternal life.
Aha, twende
Aha, 17.
17.
Maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni uhukumiwe, ulimwenguni kuhukumu ulimwengu,
Asema Mungu akutuma mwana wake
That God did not send his Son
kuhukumu ulimwengu.
into the world to condemn it.
Aha, lakini
lakini ulimwengu uokolewe naye.
asema lengo ni ulimwengu uokolewe na mwana wa Mungu
But his goal, God wanted the world to be saved by the child of God, of whom is the only begotten Son.
ambaye ni mwana wa pekee.
Anayemwamini hahukumiwi,
Mwenye anamwamini tu ule mwana wa Mungu wa pekee
That the one that believes in the only Son of God can never be condemned.
hawezi kuhukumiwa.
asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Asema mwenye tu apende kumwamini
But they say that the one that who doesn't want to believe him, they are already condemned.
alishahukumiwa zamani. Hata aache pombe, hata aache buzinifu, hata haleluya,
Even though they repent, abstain from alcohol and all the other bad
Amen.
alishahukumiwa.
things, they are already condemned.
Amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
Okay. Ah, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kumbe huyo mtu atahukumiwa Ni kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa nini?
Now this person will be condemned
Wa Mungu.
because they don't believe in the only name of the begotten Son of God.
Jina yake nani?
What is his name?
Jina yake Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ.
Yesu Kristo maana yake nini?
What is the meaning of Jesus Christ?
Yesu Kristo ni neno la Roho.
Jesus Christ. Jesus Christ is the word of spirit, or spiritual word.
Yesu Kristo ni neno la siri ya Mungu.
Oh, Jesus Christ is the word of the secret or the mystery of God.
Kumbi kutokuamini kama hii maneno yenye kuandikiwa ndani ya Biblia iko ya kiroho, ulishahukumiwa.
If you don't believe the scriptures that are written in the Bible, they are spiritual, you are already be condemned.
Kumbi mtu iko nahesabiliwa kuamini ni wakati unapokea mafundisho ya kiroho, unakubali kama hii njo kweli.
Now you are counted to believe is when you receive the spiritual teachings and you believe that this is the truth.
Sasa kuamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapokea neno la Roho,
You receive the spiritual word.
wewe njo unakubali. Sasa kuamini ni kukubali.
It's you who believes, accept. To believe is to accept what you accept.
Unakubali nini? Unakubali kama neno la Mungu ni la Roho,
You accept that the word of God is spiritual.
kwa sababu ndani ya maandiko,
Because in the scriptures, in the Bible, there are many Jesuses.
ndani ya Biblia, ba Yesu biko mingi. Kuko Yesu Kristo, kuko Yesu Yusto, kuko bara Yesu, bote ni ba Yesu, ambaye Yesu ni neno la Mungu.
There's Jesus Christ, there's Jesus Yusuf, even there's Jesus Bar. They are all Jesus. Of which Jesus is the Word of God.
Ni kusema neno ya Mungu inahubiriwa mudunia munamuna nyingi.
The Word of God is preached in the world in different kind of ways.
Sasa neno yenye kuokoa ni neno la Roho, neno la uzima, neno la siri ya Mungu ndio lenye kuokoa.
Now the only word that saves is the spiritual word. It's the word of life. It's the word of the mystery of God. It's the one that saves.
Sasa utahesabiliwa unaamini ni wakati unakubali ile neno.
You be counted to believe. It's when you believe this word.
Haleluya.
Amen.
Mathayo
Matthew,
Mathayo.
tunamaliza.
we finish.
Waangalie unaamini nini?
See how you believe in and what are you believing.
Mtu anasema kanisa yake ni ya kiroho.
Someone say that their church is spiritual.
Mkate anakula wa kimwili.
Their church is spiritual, but they eat a physical bread.
Kanisa yake ni ya kiroho.
Their church is spiritual, but they baptize people into the water that is seen.
Ubatizo anaenda na batu mumaya ya kuonekana ya mumwili. Haleluya.
Amen.
Amena.
Eske unaamini mwana wa Mungu wa pekee?
But do you really believe the only begotten Son of God?
Hapana. Ule iko moya.
Is only one.
C'est-à-dire connaissance ni moya tu ya roho, haiko mbili.
It's to say the knowledge is only one, and it's only one spiritual knowledge.
Ndio unakuta hapa banatia mpisine, hapa banabatiza mkopo, hapa banaenda mubari.
This one put into the pool, these others baptized with cup, these others go to the sea or to the lake.
Unajiuliza eske ingali nini mtoto moya?
Is still one child.
Haiko moya wa pekee, c'est-à-dire banakuwa ba mingi, ujuzi unakuwa mingi.
It's to say they become too many children.
Bwana asifiwe sana.
The knowledge becomes much.
Bengine wanakula meza ya Bwana kila siku, bengine mwisho wa mwezi, bengine kisha juma mbili.
Others eat the Holy Communion every day, others at the end of the month, others after 2 weeks.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amena.
Eske ingali mwana pekee umoya?
Hapana.
But is he still the only begotten Son?
Mathayo 17:5.
Matthew 17:5.
17:5 ya Mathayo. Kichwa nasema Yesu anageuza sura.
Yesu anageuza sura.
5.
5.
Wakati alipokuwa akisema, tazama,
Wakati Mungu Yesu alipokuwa akisema,
That when Jesus was saying,
tazama wingu la kung'aa likafunguka kwa kivuli,
asema wingu ikafunguka kwa kivuli wakati alipanda na Petro, Yohane na Yakobo kumulima.
when he went with James and Peter to the mountain,
Musa na Elia banakuya bana apparaître pale.
Moses and Elias appeared to him.
na tazama sauti toka wingu ikisema.
Na tazama. Soma mzuri.
Tunasoma mzuri. Wakati alipokuwa akisema, tazama wingu la kung'aa likafunga kwa kivuli, na tazama sauti toka wingu ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, ninaye mupendezwa naye, sikieni yeye.
Soma mzuri.
Sikieni yeye. Tunasoma Marko 17:5.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Matayo.
Matthew.
17:5.
Mathayo 17:5.
Okay.
5. Wakati alipokuwa akisema,
Yesu alikuwa akisema,
tazama
While Jesus was
tazama,
wingu la kung'aa likawafunga kwa kivuli,
speaking,
asema wakati alikuwa anasema na Musa na Elia,
that while he was speaking with Moses and Elias,
biko na discuter na Petro na wanafunzi wake kama bafanye vibanda vitatu,
he was discussing with his disciples that they should put two tents, one for Moses, one for Elias, and one for Jesus.
kimoja cha Musa, kimoja cha Elia na kimoja cha Yesu.
Na tazama, sauti toka wingu ikisema,
Njo sauti ikatoka mumbingu ikasema,
That a bright voice came out of heaven,
huyu ni mwana wangu
huyu njo mwana wangu mpendo wa Mungu,
mpendwa wangu ninayependezwa naye,
that this is my beloved Son, in whom is
anayependezwa na Mungu,
sikieni yeye.
I'm well believed.
mumusikie yeye.
Hear him.
Hapana Musa, hapana Eliya.
Not Moses, not Elijah.
Haleluya.
Amen.
Njo watu walikuwa wanapenda wafanye vibanda vitatu, kimoja kia Musa, kingine kia Eliya na kingine kia Musa.
People wanted to make two temples, one for Moses and one for Elias and another for Jesus.
Njo sauti ikatoka ikasema, huyu njo mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye, mumusikie yeye.
Now the voice came that this is my beloved Son, in whom I'm well pleased, that hear him.
Kumbe mwenyewe tunapasha kusikia ni mwana pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni neno la Roho, ambaye tunapasha kuliamini.
That in the only one that we have to listen or to hear is Jesus, of whom is the spiritual word, of which we have to believe in the spiritual word.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati ungali naamini pastor,
If you are still believing, Pastor, you are believing that our family is for Catholics.
unaamini zaibu, shi jamaa yetu ni ya Bakatoliki, shi yetu balokole, hakuna wokovu wa jamaa,
We are Protestants. There is no salvation for the family.
hakuna wokovu wa kigundi.
There is no salvation in multitude or the group salvation.
Auyaamini na huwezi kuokolewa, utapita muhukumu.
You are not believing. You will not believe. You will be condemned.
Haleluya.
Amen, amen.
Tusome andiko ya mwisho
Let's read the last verse.
wa Roma,
Waroma
tusome 11,
11,
Romans 11:7.
tusome 7. Inasema nini?
11:7. 7 yake nasema hivi: basi nini?
Basi nini?
Israeli hawakupata kile wanachotafuta,
Asema Baisraeli abakupata kile balikuwa natafuta.
That as Israel not obtained what they were looking for,
lakini wale waliochaguliwa walikipata.
Asema bale balichaguliwa balikipata.
but the elect have obtained it.
C'est-à-dire kuamini neno la Roho, kukubali neno la Roho ni kuchaguliwa na Mungu.
Is to say to believe the spiritual word, to accept the spiritual word, is to be elected by God.
C'est pourquoi Yesu yuko nasema hivi, hakuna mtu anaweza kuja kwangu isipokuwa Baba yangu apate kumvuta.
That's why Jesus is saying that no one comes to Jesus except is drawn by the Father.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine waliobaki wakafanyizwa ugumu.
Walikipata na wengine waliobakia wakafanyishwa nini?
Ugumu.
Ugumu.
And the rest were hardened.
Hata umwambie ndugu yangu hii maji itakusaidia kitu, anakuambia hapana, iliandikiwa.
Even if you tell them this water won't save you, they tell you no, it is
Haleluya.
Amina.
written.
Mungu anamfanya ugumu.
8. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi,
Kama ilivyoandikwa. Mungu bengine anapapatia roho ya usingizi, biko nadanganywa na biko naona.
Others are being lied to and they are seeing.
Biko na kudanganya huko naona. Mimi Mungu anakupa tu roho ya usingizi.
They are lying to you and you are seeing, and God is giving you the spirit
Ufanyaje?
macho hata wasione, masikio hata wasisikie, mpaka leo.
of slumber.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Asema mpaka leo kuko batu hata umwambii hata sikia, hata aone asema na kudanganya yeye hataona mpaka leo.
That up to now, there are people, even if you tell them anything, they will not hear. Even if you tell them that they are lying to you, they will not see nothing.
Kumbe tulikuwa naongea mambo kuhusu kuamini.
We are talking things concerning believing.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Uangalie unaamini nini?
See what you are believing.
Unaamini bongo au unaamini kweli?
Do you believe lies or you believe truth?
Unapaswa kuamini ni mwana wa pekee wa Mungu
Metabolism maya.
You have to believe in the only begotten Son of God, of whom is Jesus Christ, and
ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni neno la Roho,
Iko bili metabolism
is the spiritual word,
ambaye inabidi ukubali kama
hayaonekani.
of which you have
Utanitana.
neno la Mungu ni la Roho.
to accept that the word of God is spiritual.
Machache baki kwangu na kwenu. Amen.
And that's the end.
Amen.
Thank you.
Maulizo
Questions?
kuhusu kuamini.
Utafanya sasa.
Questions concerning believing.
Unaamini namna gani?
How do you believe?
Juu kila mtu alishaamini.
Because everyone has believed.
Maandiko natuachanishia na siku kubenye kuamini bongo na benye kuamini kweli.
Now the scripture says that there are people that believe lies and others believe the truth.
Wenye kuamini kweli ni wenye
The one that believe the
Live yako
kufuata neno la Mungu,
truth,
hapa na kusema kwa live
wenye
they are the one that
yako.
kukubali neno la Mungu kama ni la Roho.
hold the word of God and accept it, that it is spiritual.
Na wenye kuamini uongo ni wenye kukubali
And the one that believes the lies,
Nilikuwa na adabu.
Biblia, banasoma, banaisikia kimwili.
the one that believes the Bible, they read the Bible, but they hear it physically or naturally.
Maulizo.
Questions?
Kaka Alex, anza maraba. Anza maraba mimi nikianza pale.
Karibu Fred. Waniambia Jumajana ulibakia na maulizo yako. Karibu.
Unaendea pale.
Mikro hakuna.
Kaka Alex, karibia pale vile. Aha, vile.
Karibu Frère Alex.
Welcome.
Amen.
Kwa majina ni Alex. Nafurahi tena kuwa pamoja nanyi hapa.
Karibu sana.
His name is Alex. He's happy to be with us.
Niko na swali hapa inasema iko katika ndani ya kitabu ya Marko 16, 15, 18.
His question is in the book of Mark 16,
Pesa zako nanisumbua. Tafuta suluhisho tukapatia pale
Tusomee
15, 18.
Ulizo?
16.
Ulizo hapa wanatuambia mwenye kuamini atatoa pepo, watashika nyoka na kadhalika, mambo mengi ya ajabu wataifanya mwenye kuamini.
Here they're saying that the ones that believe, they will take up the snake and do all these other things.
Sasa kule kwa makanisa yetu tuko na wapasteri,
Now in our churches we have pastors.
tuko na waombaji wanasemaka wanaamini,
We have the ones that pray.
wanatabiri, wanaonyesha mambo yenye itakuya kesho,
They prophesy, they show things that will come tomorrow,
Okay.
wanafanya mambo mengi ya ajabu,
and they do many wonders.
na tunaona kabisa watu wanaamini.
And we see really these people have believed.
Lakini sasa maandiko yanatoka kusema hapa,
Like we have seen the scriptures that's from saying here,
hatuyaonaka wanashika nyoka,
we have never seen them taking up a snake.
hatuyaona. Mi nasikiaka tu, lakini siyaonaka aseme
Me, I just hear that, but I've never seen for myself.
muombaji anakia anaombea kilema na anapona. Mi siyaonaka.
I've never seen a praying person coming and pray for the lame and they get healed.
Siyaonaka waenda ku hospitali wanaombea swat sale mzima ya wagonjwa na wanashimama kuvitanda wanaenda.
Banapona.
I've never seen them going to the hospital praying for the whole sick and for the whole room and they get healed and they go out.
Sasa ile vitu siyaonaka mtu mwalifanya mdunia tokea mimi nizaliwe.
Now all these signs, I've never seen no one doing them in the world.
Ndio sasa swali yangu ni hii.
Now my question is,
Je, mdunia kuko mtu mwenye anaamini?
in the whole world, is there anyone who has already believed?
Juu Biblia hapa ndani ya kitabu ya Marko anatuambia mwenye anaamini
Because the Bible here in the book of Mark is telling us that the one, whoever that believes, these are the signs that will follow them.
ndio wenye atafanya vile, kutoa pepo, kushika nyoka na kadhalika. Sasa swali yangu, je, uko mtu mwenye anaamini mdunia ama hapana?
Now my question is, is there anyone who has
Asante.
Bwana asifiwe sana.
believed in the world?
Amen, amen.
Ubarikiwe sana.
Get blessed.
Jibu ni mfupi tu.
And my answer is very short.
Ndiyo.
Yes, there's one that has already believed.
Jibu ni ndiyo.
The answer is yes.
Wenye kuamini biko na zile alama zote banazifanyia.
The ones that believe, they are there. And all these wonders and signs follow them.
Mimi siaonaka na mnaweza nionyesha ama kuniambia ni mtu fulani ama walifanya fasi fulani.
He's saying that he has never seen
Haleluya.
Amen.
anyone.
Eske tunaweza fikia Mungu mkono? Mtu wa kwanza ni huyu mwenye uko unaongea naye hapa.
The first person is the one that you are talking with.
We karibia siku ya pili, karibia siku ya sita, ndio tunafanya kile kazi.
You come on Tuesday, come on Saturday. That's when we do all this work.
Hata uko na magonjwa gani, tutakuombea utapona.
No matter what kind of sickness, we pray for you and get healed.
Hata ulikunywa sumu gani, tutakuponyesha.
No matter what kind of poison you drink,
Haleluya.
Mara siku ya pili itakuya.
Karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu.
Mpatie kai.
Endelea, ulizo wengine.
another question.
Ndio maana.
Ulaifi kama kuko question?
Nani?
Hayako.
Ingine swali ya kufuata
Okay.
Another following question.
inasema kwa sababu gani Mungu analeta upotevu ili wahukumiwe wale wasiomwamini?
That for what reason did God bring strong delusion to these people for them to be condemned?
Ndio maana.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
Acts of the Apostle
17
17,
26 27.
17 26 27.
17, 26, 27.
Wangusha maana.
26. Naye alifanya kila taifa la watu kuwa wa damu moja,
Ye Mungu alifanya kila taifa
That God made all The nation
Kila taifa
watu kuwa wa damu moja.
to be of one blood,
wakae juu ya uso wa dunia yote.
Asema batu baikale juu ya uso wa dunia wote.
that people should dwell on all the face of the earth.
Akaandika nyakati alizoamuru tangu zamani na mipaka na makao yao, ili watafute Mungu kama wanaweza kumupapasa papasa wamuone, lakini hayuko mbali na kila mmoja wetu.
Okay. Na makao. Okay. Hayuko mbali na kila mmoja wetu. Nikisema Mungu alishatia watu, anakutia mudunia, kazi anakupatia tu wewe ni ufanye kazi ya kutafuta Mungu, uende na mupapasa papasa kama unaweza kumuona.
It's to say God has put people, He has put you in the world. Now the work He's giving to you, just the only work you have to do is to look for Him, to search for Him, if you can see Him.
Me ule Mungu haiko mbali na kila mtu.
But this God is not far from everyone.
C'est-à-dire kila ule mwenye atapenda kumutafuta, mwenye atapenda kumupapasa atamuona.
It's to say everyone who will want to look for Jesus, for God, will see Him.
Sasa probleme ya watu
Now the problem of people is,
balishaka bavunja imani,
people, they are broken.
banamwambia baraka yako iko mwi kanisa,
They tell you that your blessing is in this church.
acha kwenda hangaika mu makanisa, kutakuya manabii ya uongo.
Stop meandering into the world.
Utauliza kile manabii ya uongo iko wapi?
That there will come false prophets, and you ask, when will the false prophets come?
Watu wanabakia wavivu, hawapende kutafuta Mungu.
And people become lazy. People don't want to seek God.
C'est-à-dire kupotea ya mtu iko mkichwa ya mtu binafsi.
It's to say the perishing of someone is on your own head.
Mungu anatoa mwana wake wa pekee, anasema yeyote tu mwenye atamwamini anaokolewa.
God gives out His own begotten Son, that whosoever believes in Him will be saved.
Bo wewe upende kuamini, unasema baba yangu ni Mkatolika, jamaa yetu ni Bakatolika, tuko Baislamu, eske itakuokoa?
Now you don't want to believe. And you say your father is a Catholic and our family are Catholics, we are Muslim, will that be save you?
Kosa ya nani?
And whose fault is it?
Amen.
Amen.
Kumbi lengo ni kwako we ufanye kazi ya kutafuta, upapase.
Now it's your goal to do the work and probe God.
Lakini watu wengine wanasema nikienda mwingine imani batanitenga mkanisa.
And others say, people say that if I go into another faith, they will separate me from God.
Kukutenga njoo oh, niko mwimbaji. Sawa, bakutoshe kwa mwikanisa balikutenga, uende mkanisa ingine kama utaimba sauti itatoka.
I'll be a reject. If you are a reject to this church, okay, you move from there and you go to another church, you say, they just scare you out so that you shouldn't look for the truth.
Banatenga nini? Bana kuogopesha tu. Juu usitafute kweli. Okay, mtu yuko libre kutafuta ukweli, uhuru wake.
Yet one, you are free to look for the truth. It's your freedom to look for
Amen.
Amen.
Kumbe mtu kama atapotea, sio kusema Mungu akupenda watu.
the truth. If someone will perish, it's not that God didn't love people.
Iko na mtoto tu moja.
He only has one God.
Mimi anamsakrifie ku dunia juu wewe uokolewe, mimi wewe unakataa.
And he sacrificed him to what? For you to be saved. But you refuse to believe in him.
Problemu ya Mungu iko wapi?
And what is the problem of God there?
Amen.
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 Endelea. Est-ce que unaelewa?
But have you understood?
C'est-à-dire wewe ndio kuna responsabilité ya wokovu wako.
It's to say you have the responsibility for your own salvation.
Wewe ndio utafute. Amen.
Amen. Amen.
C'est pourquoi Yesu alikuwa anasema mwenye kupenda kuwa mwanafunzi wangu achukie baba yake, achukie mama yake, aache kila kitu, amfuate nani?
And that's why Jesus said that the one that wants to be the disciple of Jesus should hate all his father.
Yesu.
Mungu anaita Abrahamu, anamwambia toka munyumba, toka mubanduku.
God calls Abraham, come out of your house, your reproach.
Alijua kama akibakia munyumba, nyumba yake itakuwa na mshutumu, itakuwa na mkokoto, unatenda wapi?
And he knows if he remained in the house, his house will be bringing where I go.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa niko mimi nataka malizishia tu hapa kwenye natoka kusema tupapase, sasa nasema tupapase.
Okay?
I want to finish from here where you say, like, let's grow.
Mie kwanza kibinafsi
I personally,
nilizaliwa mu jamaa ya pasteur.
Ya ba pasteur, okay.
I was born in a pastoral family.
Sasa niko nasema mfano ingelikuwa sema babangu alikuwa musulman.
Now, for example, if my father was a Muslim,
Njoo alikuwa anafanya wakati yenye banaenda kukanisa ama kumaombi.
because he was doing, at the time when we go to church or for prayers,
Mimi kwangu napenda kaumbu sana, banaenda kuvyao, mimi sikwangu kubile.
me, I loved football, and me, I loved football much. They go to church and I didn't like things of church.
Sasa usiku sasa wanatenda tena kupriere, wanakia wanamwangia maji kitandani.
Now, at night when they want to go for prayers, they pour water on my bed.
Asema mimi nisilale pale, ifo niende kumaombi.
That I shouldn't also lie there, let me go to prayers.
Sasa nilikuwa mimi nauliza, ingelikuwa aseme ni ba musulman wale biko wanakushurutisha, yani mzazi yuko anakuambia kama hauende na mimi ku mosque hautakula mama, hautalala.
And
Mule mtoto enza fanya namna gani juu apapase neno ya Mungu apate kuamini?
now, for example, now if this family were not Christians, they were Muslims, and they were doing all these things for someone to go to mosque. Now, how will this child do to grow up also to search for God?
Amen.
Amen.
Huko hadithi moja ndani ya Biblia.
There is a certain history, a story in the Bible.
Kulikuwa mtu mmoja alikuwa anafuata Yesu.
There was a certain man who was following Jesus, and he told Jesus that I've got news that my father has died.
Akamwambia Yesu, mimi napata habari baba yangu anakufa. Uniache kwa niende muzike, kisha nitakuya kukufuata.
Leave me first. I go and bury them, and I'll follow you.
Yesu akamwambia nini?
And Jesus told him
Akamwambia kama wache wafu wazike wafu wao.
that leave the dead to bury the dead.
Eske inasikilika?
But do you really understand that? Do you hear that?
Maana baba yake alikuwa mufu.
You see, his father was the dead.
Kisha yeye mufu atazika yeye mufu mwenzake.
Now, how will the dead bury the dead?
Kumbe ni kusema nini?
It's to say,
Huyo baba yako ni Muislamu au ni pastor, anakutilia condition juu uamini tu mkanisa yake ubakie pale.
if your father is a Muslim or is a pastor, he has put you condition for you just to believe in their church.
Sawa, juu uamini kweli, uamini bongo.
Yes. Is it true to accept the truth or false or lies?
Juu tulishaonesha namna gani mtu ataamini bongo na namna gani mtu ataamini kweli.
Because we have shown how someone will believe lies and will believe truth.
Sasa wewe ukisha kuona kama hii ni bongo,
And if you have seen that this is lie,
haleluya, tunapaswa kujitafuta.
Amen, amen.
yes, you have to look for yourself.
Mtu wa Mungu anakuwa na akili.
The man or the person of God has
Bwana asifiwe sana.
Amina.
mind of knowledge.
Wewe usianze tena kumcontredire yeye, uanze kumwambia kama yeye haiki.
But don't oppose them and show them that they know nothing.
Wakati Musa alipozalika, wakati alikuwa mtoto mdogo, yeye alikuwa mnyumba ya Farao.
When Moses was born, when he was still an infant, he grew in Pharaoh's house.
Mesadi kuwa mtu mzima.
But when he grew up, he became mature.
Amen.
Amen, amen.
Alianza kupingana na Farao.
They started opposing.
Yesu naye vile vile, wakati alikuwa mtoto mchanga, baliendaka kwa kumfichika mie kumisri.
Same Jesus. When Jesus was still an infant, first he was kept hidden in Egypt.
Amen.
Amen.
Kumbe nikupenda kuonesha nini?
Amen, amen.
It's to show us, it's when person you get the truth, your faith is still little.
Wakati mtu unapata kweli, imani yako ingali kidogo, inafaa ujue jinsi utalinda ile imani yako.
You have to know how to keep your faith.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Juu ukitoka na hii imani yako kidogo, hauyakuwa na maverse ya kujidefend, utakutana na Farao.
Because if you come out with those small faith and you don't have enough the verses to keep, you met with Pharaoh, it can be your pastor, it can be your father, it can be your uncle or your relative.
Anaweza kuwa pastor wako, anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa myomba wako, atakuwa muimani.
He can kill you in your faith.
Sasa wewe inabidi ufichike ule mtoto, fichike ile imani yako.
First of all, you have to keep this child. Guard your faith.
Wakati itakomala, unakuwa na nguvu, utakuwa nafanya nabo sasa madeba.
Now when it grows and you have the power, now that's when you start doing debates with them.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Yo, anyambia namna gani mtu ataenda na papasa na kutafuta.
Job is asking, how will someone grope God?
Utusome basi
Yobu ngapi?
34 1 2.
Job 34:1-2.
Yobu 34.
1 2.
Aha.
Elihu anaendelea kusema.
Okay.
34.
34.
Tena Elihu akajibu na kusema,
Elihu akajibu na kusema,
That Elihu father answered and said,
msikie maneno yangu nyinyi watu wa akili,
musikie maneno yangu nyinyi watu wa akili.
that
Sasa banasikia kama maneno ya Mungu ni mpaka bena akili.
hear my words, you wise men. You say,
Benye na akili, benye habana akili abasikia yake maneno ya Mungu.
it's only the wise people that hear the word of God. The ones that are not wise don't hear.
Huko na mudanganya anasema njoo vile.
You lie to them and they say, yes, it's the truth.
Yeah.
msikie maneno yangu nyinyi watu wa akili, na munitege masikio nyinyi wenye hekima.
Okay? Asema mutege masikio mwe benye kuwa na hekima.
And give ear to me, you who have knowledge.
Mtu mwenye na hekima ni mtu mwenye anajua uzuri na ubaya.
The person who has wisdom, who has knowledge, is the one who knows the
1 2
Mbili.
God and truth.
2 nasema hivi, msikie maneno yangu nyinyi watu wenye akili, na munitege masikio nyinyi wenye hekima.
Okay.
2 naishi. 3. Maana sikio linapima maneno
Sikio linapimaka maneno.
That it's the word that the ear tests the word.
kama ulimi unavyopima chakula.
Sawa vile ulimi unapimaka nini? Chakula.
As the tongue tastes food.
Unajuaka yase chakula iko kitamu.
How do you know that this food tastes delicious?
Hii chakula iko mzuri iko mbaya, unajuaka je?
How do you know that this food is good or not?
Ndio vile vile maneno ya Mungu.
The same is the word of God.
Sikio yako ipime, unasikia hapa sio kuna papasa.
First of all, let your ear try. There you are.
Ndio.
Ndio utajua hii ni ya kweli, hii ni ya nini?
That's when you know that this is the
Ni ya bongo.
Ndio baba.
Sasa kama ulishajua hii ni kweli, tunakamata decision kama utafuatana na kweli.
lies, this is truth. Now, if you have known this is truth, now it's you for you to take decision and follow the truth.
Ulishaamini unatoa chasi, hapana, hii siku niko busy, niko makazi, Bwana asifiwe sana.
You have believed. No.
Amen.
Mbona tunasikia unakuwa naenda kuka asi hapana, pale naendaka tu siku moto na partage tu.
I've heard you going to say, I know, there I just go for certain days to
Tuko tu pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Ukimwambia kweli utapata vita ya bure.
If you tell them the truth, you get, maybe do you have
Uenda peut-être kuku msaada fulani, kuku shida fulani, unapata shida bure. Sitaki mtu wa Mungu anapaswa kuwa na nini? Na akili.
Na akili.
people of God, you have to have knowledge.
Mimi utaenda mshimu kunaona.
You should be wise, but don't.
Banakwambia kiongozi akiwa kipofu.
They say if a leader is blind and the one that following the leader with the wall fell in, can you just follow the truth?
Na mwenye kufuata tenda mshimu. Uende tu mshimu juu ni baba. Na ulishaona kama haiko na kubeba mshimu.
You're seeing someone leading you to the
Haleluya.
Amen, amen.
destruction and you still follow them.
Kumbi kama utatafuta ni kupitia sikio.
If you will search for God, it's through your ears.
Wanje kupimwa maneno.
You have to test words.
Sasa vile ulimi inapimaka chakula.
As the tongue tastes food.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu anaambia kama mtu asije chakula njoo mzuri njoo mbaya.
No one tells someone that this food is delicious or not.
Me mtu ye peke tu anasema hii ni ya mzuri, ni ya mbaya.
It's you always say, this food is delicious or not.
Hii kubuchungu, hii kubutamu.
This is sour, this is bitter, this is sweet.
Boisha yako buchungu te kulia nini?
Do you know that this is already sour and bitter? Why would you eat it?
Haya basi kucheke. Utakufa.
You don't want to be laughed.
Haleluya.
Amen.
You will die.
Ulizo ya mwisho.
That's question.
Mwingine mwana ulizo kule atayarisha.
Haya kwa ulizo ningali tunamalizishia hapa.
Okay.
Papa huko naona shi kwanza watoto tulizaliwa Kongo.
You see, first of all, us who were born in Congo,
Kuna kuwaka zile masheria za mnyumba.
we have these rules of the house.
Iko naona mzazi jua naingia mwa kanisa na kushurutisha nao ingie mwele ile kanisa.
You see a parent when they enter a certain church, they also want you to fellowship in that church.
Unaweza sikia ukweli fasi fulani mwingine kanisa
Yes, you can hear the truth in a certain church,
na unajua kabisa hii ni neno yenyewe inanijenga.
and you know exactly this is the word that builds up.
Nikipata neema naweza kuwa mimi nakia sikia hii neno hapa mwa kanisa.
If I get the grace, I can be coming to fellowship here.
Lakini unakia jikuta juu mzazi yako ndio mwenyewe anakulipia masomo, anakuuzia manguo
But you find out, because it's your parent that is paying your tuition, they buy you clothes
na vitu ya mingi akazalika.
and other many other stuff, and you find out that,
Unajikuta ama isha kuambia ukihama mwele kanisa unatoka mkanisa yangu, sitakulipia masomo, sitakufanyizia vile vingine vitu.
and maybe they tell you that if you go out of this church or out of my church and you go to other church, I will not do all these things for you.
Ndio unajikutana mtoto basi hana shwa, anafuata tu ile manani sheria za mzazi.
And you find a child that they don't have any option, they follow the rules of their parents.
Sasa ule mtoto tunaweza msaidia namna gani? Juu watu ya mingi banashikwa na ile shida sana majamaa.
And how will you save this child? And you find many people are held
Amen.
Amen, amen.
with these problems.
Ule mtoto kama atapotea ni kukosa akili.
If this person, this child will perishes, they say the people that have knowledge.
Tuko nasikia benye kuwa na akili. Akili ni kujua uzuri na ubaya.
Knowledge is to know the good and bad.
Unajua hauna nguvu ya kujibeba.
You know, you
Mzazi ndio anakufanyia kila kitu. Lakini kuna kubeba wapi? Mshimu.
don't have the power again to be responsible for yourself.
Lakini hautamwambia kama kuna nibeba mshimu.
But you cannot tell them that you are leading me into darkness.
Juu peut-être msaada atakata. Akili.
Use your mind.
Akili ni nini?
What is mind?
Maneno ya Mungu hailombe mpaka dimanche.
The word of God doesn't only need on Sunday.
Amen.
Amen.
Haiko asema Mungu ndio alisema watu watakuwa naomba mpaka dimanche.
It's not God who said that only people will be coming on Sunday.
Dimanche unaenda unapika miziki yako kule.
On Sunday you can go and on Tuesday you can come here and follow the teachings, but on Sunday you be with them.
Siku ya pili unakuja kwa mafundisho. Siku ya sita unafuata mafundisho. Dimanche unaenda kule uko tu na iko na kuona. Mesa utajua kweli na kweli wewe peke.
But when you will know the truth and the truth and truth, no one will advise you.
Hakuna mtu atakushauria. Amen.
Amen.
Ndio maana tulikupa mfano.
And that's why we gave you an example.
Yesu sasa alikuwa mtoto, bali mkimbizaka kumisi.
When Jesus was still a child, they fled to Egypt.
Herode ashimuue.
Mm.
Mesa Yesu alikomala, alikuwa anaita Herode imbwa.
For that Herod not to kill him. But when he grew up, he was calling Herod dog.
Juu hakuwa tena na uwezo wa kumfanya kitu.
Because Herod had no power to do anything to him.
Mesa alikuwa mtoto. Mungu alioblige tumkimbie naye.
But God wanted to flee with him.
Amen.
Amen.
Shi tuko 24 hours tuko libre.
We are 24 hours.
Hata ukisema bushiku mshamba yako ni kufundisha, takuya na kufundisha.
If you even want.